Alaikum bilmu'minina raufur rahim. Tumesoma min anfasikum kama alivyotuelekeza Imamu Simarkanda, anatuambia tunaweza tukasoma hivyo kwamba Nabii Muhammad jaa min anfasina, amekuja kutoka katika ile pyua, hakuna nasabu iliyo bora iliyo sharaf kuliko nasabu ya Bwana Mtume sallama. Anasema mwenyewe kharajtu min nikahin la min sifahin, mimi kuja kwangu nimepitia katika ndoa, sikupatapo kugusa mimi mzazi wangu yoyote kupitia katika jambo la zinaa. Min ladun adama ila an waladani ya abi wa ummi, mpaka kufika kunizaa baba yangu na mama yangu. Ndio anaposema yule Bwarazanje, anasema nasabun tahasibul ula bihilahu qalladatiha aljauzau nujumaha habadha iqidun sudadin wa fakharin anta fihi alyatimatu alasmau wa akrim bihi min nasabin taharahu Allahu ta'ala min sifahi aljahiliya. Awrada Zainu al-Iraqiyu fi mawridihi al-haniyi wa rawahu. Sasa akija mtu akasema wazazi wake Bwana Mtume wa wapi? Wa motoni au wa peponi? Huyu mtu ni katika wajinga, eh? Ni katika wajinga na anastahiki apuuzwe, ijapokuwa anaweza akasema mengi kuwahusu wazazi wa Bwana Mtume, lakini huyo ni mjinga na apuuzwe, kwa sababu zama tulizo nazo sisi, mshairi mmoja anasema waqa'na fil balaya wal khataya, sisi tumekuja katika kipindi cha mitihani na makosa mengi sana. Wa fi zamani intiqasin washtibahi, na tuko katika zama za mapungufu makubwa na udanganyifu ulio mwingi. Mapungufu makubwa ni kwamba watu wanaweza wakaonwa kama anavyoonwa Shaarani kuwa ni katika mashehe, lakini kumbe ni muono wao tu ulio si sahihi, lakini uhalisia Shaarani hayuko huko. Anasema zama tulizo nazo, tafana alkhairu wassulahau dhallu, kheri zote zimekwisha sasa. Wale watu wa kutengeneza dunia hii wamedhalilika, hawana sauti, wanaonekana hawakusoma. Waliosoma lazima wawe na shahada. Wale wazee wetu waliosoma kwa mababu zetu katika baraza, sasa hivi hawana thamani. Wasulahau dhallu waazza bidhullihim ahlu shaqai, kwa kuwa wale watu wenye thamani wamekuwa wako chini, wale watu wakorofi leo ndio walio na thamani. Unaweza ukaambiwa usimswalie Mtume, unaweza ukaambiwa usilete nyiradi, unaweza ukaambiwa na ukaambiwa. Kwa sababu gani? Umefika wakati wale ahalu shakai, wale watu wakorofi sasa hivi ndio wamekuwa wako katika viti vya kuzunguka. Wabada al-amiruna bikulli urfin, wameondoka wale waliokuwa wakiamrisha mema na kukataza mabaya. Famaa munkari fi nnasi nahi, sasa hivi mabaya hayakatazwi, watu wanashindana tu. Hitima vipi? Maulidi yanakubalika? Talaka tatu vipi? Ndio elimu iliyobaki hiyo, kila muhadhara utausikia hapo. Kwa sababu gani? Wale watu wa kusomesha na kuelimisha zama zao zimekwisha. Kwa hivyo wazazi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam taraku sifaha falam yusibuhum aruhu min adamin wa ila abihi wa ummihi. Alafu ukiwauliza wa peponi au wa motoni, msomee aya inayosema Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatuwaadhibu watu kuwapeleka motoni mpaka kwanza tumpeleke mtume. Sasa baba yake mtume unataka umuulize alikuwa Muislamu, alikuwa kafiri? Kwa mtume gani aliyokuwepo? Kwa hivyo unauliza kitu ambacho hakistahiki kuuliza. Na alhamdulillahi, Mwenyezi Mungu kajiponya roho zetu kwamba tunajua wazazi wa Bwana Mtume min ashabil janna. Kwa nini? Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Watukufu wa Islam, tuliisoma aya hii tumuelewe Bwana Mtume kwamba yeye anatokana na anfasu minna, azizun alayhi ma anitum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Haya ndiyo aliyotuelekeza Subhanahu wa Ta'ala. Ama tukienda katika mada, aya imekuja inasema laqad jaakum laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mna kigezo kizuri. Fi adharfia, fi adharfia, kama kwamba Bwana Mtume yeye ni chombo. Ndani ya Bwana Mtume chochote ukitia mkono utakachokichukua uswatun hasana. Mtume alikuwa muaminifu, Mtume alikuwa mkweli, Mtume alikuwa ana haya, Mtume alikuwa. Kwa hivyo neno fi, watu wa nahau wanatuambia min maaniha adharfia, katika maana ya fi zikiwa maana nyingi inayo, lakini itatumika katika maana ya majazi. Dharfia inazo maana nyingine za kimajazi. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala anatufananishia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kama chombo. Mtume amekusanya vingi ndani yake. Kwa kuwa amekusanya vingi ndani yake, ndiyo anatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa mtume wa Allah nyinyi mna kigezo kizuri. Hii ndiyo aya ambayo itabeba ule ujumbe tuliopewa tuuzungumze, kwamba tunajifunza nini katika maisha na uhai wa Bwana Mtume. Tukasema katika maisha na uhai wa Bwana Mtume umegawanyika kwa ufupi ni sehemu nne. Kuna maisha ya Mtume baada alwiladati ila zauji, baada ya kuzaliwa mpaka kufika kuoa. Lakini kuna maisha ya Mtume baada zawaji ila albi'thati, baada ya kuoa mpaka kupewa utume. Vile vile kuna maisha ya Bwana Mtume baada alba'thati ila alhijrati, baada ya kufufuliwa ya kupewa utume mpaka kuhama kuelekea Madina. Lakini vile vile kuna baada alhijrati ila alwafati, kuna maisha ya Bwana Mtume baada ya kuhama Maka kwenda zake Madina. Haya yote ni katika sehemu za maisha ya Bwana Mtume. Hatukuambiwa tuchague mahala gani, na kwa kuwa wakati wenyewe hautoshi sana, tutachomoa chomoa katika maisha yote haya ya Bwana Mtume ili angalau tupate kitu kimoja kitakachoweza kutusaidia.